Hello mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, uko poa? Na matumaini yangu kwamba hujambo na uko vyema kabisa. Kwa upande wangu mimi kama Official Rose D niko poa sana. E bana, hii ni Bio Media, nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi achilia alama ya kengele hapo, gusa alama ya kengele ili uweze mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambako tunakuwa tumeziweka na kuziachilia hapa kuna channel hii ya Bio Media. Ni siku nyingine tena na niko na story ya moto sana kwa ajili ya kwako. Natumai utaenda kuifurahia, lakini pia kukusanua yale ambayo yanaendelea. Ni story gani? Subscribe mtazamaji, alafu tusonge mbele mpaka tamati. Official Rose D kwenye microphone. Bana, ni mama mzazi wa mwanadada Wema Sepetu amechukizwa na tabia za Wema baada ya taarifa za mwanaye kuburuzwa BASATA kisa mavazi utupu. Ati ingekuwa ni wewe mzazi hapo usingependezwa na hele. Bana, ni mwigizaji wa kike maarufu Tanzania Wema Ibrahim Sepetu ambaye aliyewahi kuwa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006 hivi amejikuta katika matatizo, na hii ni baada ya kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii picha mjongeo pamoja na vipicha mnato. Mnamo tarehe 16 hivi mwezi Mei 2025 akiwa kwenye mavazi ambayo yalikuwa hayana maadili. Bana Wema Sepetu ambaye inasadikika kaachana na aliyekuwa mpenzi wake, hapa tukiwa tunamzungumzia Whozu. Walikuwa bwana wako kwenye uhusiano kimapenzi, lakini inasemekana wameachika. So aliamua kujiachia pamoja na wasanii wengine wa kike maarufu akiwepo bidada Gigymoney ambaye ni mwanamuziki. Sasa walionekana kwenye picha fulani vya pamoja wakiwa wamevalia vazi fulani visawia, rangi tofauti tofauti, ambako Gigi alikuwa amevalia la rangi nyekundu huku Wema akivalia la rangi nyeusi. Vazi hilo ni la kubana mwili kabisa kabisa na linaonyesha ngozi namna ambavyo mtu ameumbika. Sasa bodi ya filamu nchini Tanzania imemwita bidada Wema Sepetu kwenye kikao mnamo tarehe 22 hivi mwezi Mei saa 4 asubuhi, kama sijakosea, kwa kile ambacho kilikuwa kinatajwa kuwa ni mahojiano ambayo yalikuwa yanatakiwa yaendelee moja kwa moja kuhusiana na mavazi hayo ambayo yalionekana hayana adabu, hayana heshima kwenye jamii kwa mtu kama Wema Sepetu. Sasa taarifa ambayo ilitiwa saini na kaimu katibu mtendaji wa bodi hiyo Gervas Kasiga inasema kwamba bodi imesikitishwa na picha jongevu zisizokuwa na maadili zilizorushwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwana tasnia Wema Sepetu akiwa katika mavazi yasiyo na staha. Lakini pia iliendelea kusema kwamba bodi hiyo inawasihi sasa wahusika wa tasnia ya filamu nchini Tanzania kuendelea kulinda maadili katika ngazi zao za mienendo ya kijamii. Chanzo kimeambatanishwa na barua ya BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Sasa baada ya BASATA bwana kumuita bidada Wema Sepetu kwa kutumia barua hiyo sasa ya wito kwamba mwanadada Wema Sepetu anatakiwa kwenda kufika BASATA, mama yake mzazi bwana mwanadada Wema Sepetu kupitia moja ya interview ambayo amefanya na chombo kimojawapo cha habari hapa nchini Tanzania, kwa masikitiko makubwa sana kama mama ameweza kuzungumza akiwa amechukizwa sana na tabia za mwanae, na nukuu sasa maneno ambayo mama mzazi wa Wema Sepetu ameyazungumza kwenye hiyo interview ambayo alifanya na chombo kimojawapo cha habari hapa nchini Tanzania. Mama Wema Sepetu aliweza kusema hivi: Kiukweli nimejisikia vibaya kama mama kusikia taarifa kama hiyo. Nimekuwa nikimuonya kiukweli mwanangu mara kwa mara kuto kujihusisha na mitandao ya kijamii, lakini Wema mwanangu nilimlea katika malezi bora sana, sijui hata hizi tabia kazitoa wapi. Nimekuwa nikitamani mara kadhaa mwanangu siku moja awe kiongozi wa serikali kama Jokate, lakini nadhani inashindikana kutokana na tabia yake. Kiukweli naomba mnisaidie kumuombea achane na marafiki wasio na maana kwake. Kiukweli inaniuma kama mama na ninajisikia vibaya, sijisikii vizuri pale ambako ninapata taarifa hizi. Sasa baada ya mimi kusikia taarifa za BASATA kwamba Wema ameitwa, mwanangu ameitwa kisa utovu wa nidhamu, kiukweli kama mama nilijisikia vibaya sana. So aliweza kumalizia kwa kuongea hivyo mama mzazi wa bidada Wema Sepetu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kikimhusisha mwanae.
Kuitwa kule BASATA kisa tu utovu wa nidhamu. Kwako mtazamaji, kama pengine ni mzazi, utakuwa mzazi, hili ambalo ameliongea mama Wema Sepetu, je, yuko sahihi akiwa anamhusisha bidada Jokate kama ambavyo yeye ni kiongozi kwenye serikali yetu sasa hivi? Anatamani Wema naye angekuwa vile, lakini anaona kama inashindikana hivi kulingana na tabia za bidada Wema. Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Bio Media, nini maoni ya kwako kuhusu hili? Unaamini pia hata swala la Wema kukosa mtoto linatokana na hizi tabia zake za kuvaa nguo za utopo mitandaoni ama imekaaje? Lakini pia unadhani ndoto ya mama yake Wema itatimia kweli, ya mwanaye kwamba anaweza kuwa kiongozi wa serikali? Sasa kulingana na haya ambayo yanaendelea kufanyika kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha bidada Wema, baada ya kudondosha komenti ya kwako chini hapo, basi tutakuwa tunapita nayo next video. Hapo umeenjoy kile ambacho leo tumeweza kukusogezea, lakini zungumza kama mzazi, na wewe ingekuwa wewe ungefanya nini? Lakini yako maswali mbalimbali ya kujiuliza na unayo majibu wewe, achilia comment ya kwako hapo, tuko tunapita nayo. Ni kweli ndoto ya mama Wema inaweza ikatimia siku moja, ama ukija kwenye sakata la Wema kukosa mtoto, inawezekana ni kulingana na tabia zake hizi ambazo amezionyesha kuna kwa mitandao ya kijamii kila wakati, ama vipi? Achilia comment yako, tutakuwa tunapita nayo next video. Uzuri kabisa. Hii ni channel ya Bio Media, udako habari za kijamii, michezo, burudani, yote hayo unaweza kujipatia hapa. Endelea kusubscribe, itakuwa ina bamba ile kinoma noma. Official Rose D kwenye 1 na 2. Endelea kuenjoy na kuhabarika nasi.